Wizara ya Afya inatarajiwa kutangaza wiki hii kanuni mpya za kufuata wakati wa mazishi ya watu wanaoaga dunia kutokana na COVID-19. Serikali imesema imefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa iwapo mwili wa aliyeaga utashughulikiwa kwa umakinifu ufaao, uwezekano wa watu kuambukizwa ni wa chini mno. Hayo yamejiri huku watu 102 zaidi wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona miongoni mwa watu 2668 waliopimwa ugonjwa huo, huku wagonjwa wawili wakipoteza maisha.
Yes. Tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 nchini mwezi Machi mwaka huu, mazishi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo yamesheheni maafisa wa Wizara ya Afya wakiwa wamevalia mavazi ya kujikinga. Ni taswira ambayo imewaacha mamia ya familia zilizowapoteza wapendwa wao zimegubikwa na wingu la unyanyapaa, wengi wasipate fursa ya kuwapa wapendwa wao buriani ya kufana. Hata hivyo, unyanyapaa sasa unatarajiwa kupungua baada ya wizara kutangaza nia ya kuweka kanuni mpya za mazishi ambapo familia zitakuwa na fursa ya kuhusika moja kwa moja kwenye mazishi ya wapendwa wao.
And see that we review some of them to make it easier for those who have lost their loved ones to be able to observe certain rituals as they bury them.
Once the patient has passed on, is actually no longer as infective. And as long as you do not get into contact with the fluids, the effectivity may not be that high. So the measures then will be more towards avoiding contact with those fluids, and we'll be using those guidelines regarding the packaging and how you handle the body thereafter.
Wizara imesema mwili ukipulizwa dawa ipasavyo na yeyote asiuguse, uwezekano wa maambukizi ni wa chini zaidi.
A COVID-19 case, a corpse, is properly treated according to the protocols. Is properly treated by being placed in a double body bag, by being placed in a coffin, a coffin that is fumigated, that the risks of transmission of virus are almost nil. And of course, when the pandemic broke out, the cautions that were taken were extreme to some extent. And therefore, some of the measures were also rather extreme in ensuring that we didn't take any chance with transmission of the disease.
And we hope the protocols, as we roll them out in the course of the week, we'll probably visit some of those issues and you'll not see those men in white again. And we may actually be able to release the bodies to the relatives to go and bury, and as long as they follow the protocols.
Serikali imetangaza haya huku watu 102 zaidi wakiambukizwa virusi vya korona na kufikisha 35,205 idadi ya walioambukizwa COVID-19 nchini kufikia leo. Hii ni baada ya watu 2668 kupimwa ugonjwa huo.
Wananchi tunawaomba waendelee ku observe zile ma restrictions ambapo tumeweka, na tukiendelea hivi nafikiri tunaweza kufika mahali pazuri.
Waliopona ugonjwa huo wameongezeka na kufika watu 21,310 baada ya watu 80 kuthibitishwa kupona, 30 kati yao wakiwa ni wale waliokuwa wakihudumiwa nyumbani, ilhali 50 walikuwa wakipokea matibabu katika hospitali tofauti nchini.
664 in hospitals today, and of this, we have a total of 25 in ICU and 10 are on supplemental oxygen.
Hata hivyo, wagonjwa wawili walipoteza maisha kutokana na makali ya korona na kufikisha 599 idadi kamili ya walioaga dunia nchini. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.